Mtazamaji wangu, karibu kabisa katika chaneli yako hii pendwa, tunaendelea kukusogezea kila taarifa inayotufikia hapa, na nikukumbushe kabisa kama bado hauja subscribe, usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale tunapokuwa tumepandisha video zetu hewani. Siku ya leo tunakwenda kuletea taarifa kutokea kule nchini Morocco, Marrakesh, ambapo shirikisho hili la mpira wa miguu barani Afrika limemchagua kocha wa timu ya wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha kuwa mmoja watakaowania tuzo hii, ambapo hafla hii itaambatana na utoaji wa tuzo za CAF 2023 ambayo itafanyika Jumatatu Disemba 11 kule nchini Morocco katika jiji la Marrakesh. Hata hivyo, mratibu wa safari na mratibu wa mambo yote yanayohusiana na timu ya Simba ndugu Abbas Ali amesema kwamba wanaendelea na mazoezi katika siku ya pili na kikubwa kikosi chao sasa hivi kipo kwenye utulivu na wanaendelea kupanga mipango ni namna gani ya kuweza kushinda katika mchezo wao huo wakiwa ugenini nchini Morocco. Hata hivyo, wameendelea na mazoezi na tayari kikosi kipo tayari dhidi ya Wydad Morocco. Tukirejea ndani ya nchi ya Tanzania katika msimamo wa ligi kuu, ambapo katika msimamo wa ligi kuu anayeongoza msimamo wa ligi kuu ni Yanga akiwa na pointi 24, akifuatiwa na Azam akiwa na pointi 22 na Simba akiwa ni mtu wa tatu katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania akiwa na alama 19, akifuatiwa na wa mwisho kabisa ambaye ndio mtu wa mwisho katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na pointi 5 ambaye ni timu ya Mtibwa Sugar. Mtazamaji na msikilizaji wangu wa Junior Media, nikukumbushe kama bado hauja subscribe, usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale tunapokuwa tumepandisha video zetu hewani. Usisahau kushare, like na kucomment, na utadondosha hapo ujumbe wako na mimi nitausoma na itakuwa njema kabisa. Nikutakie siku njema, bye bye.